Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mimi naomba ujitambulishe majina, wewe ni nani na una nafasi gani katika hili group?
Kwa majina naitwa Tada, ni mwenyekiti wa Stara Islamic Girls. Stara Islamic Girls ni kikundi cha mabinti na wanawake wa Kiislamu ambao tunajishughulisha katika mambo ya neema na heri. Sisi mara nyingi tunajitoa kwa watu ambao wana uhitaji, tunajitoa kwa wagonjwa mahospitalini, kufanya usafi misikitini na ni hema nyingi mbalimbali.
Group lenu hasa nyinyi lina lengo gani? Yaani ambalo ni tofauti kabisa na magroup mengine.
Sisi tuna lengo la kujisaidia sisi kwanza kama sisi Stara Islamic Girls ambao tuko ndani, pia kuwasaidia watu wa nje ambao wanahitaji misaada kupitia sisi. Kwa hiyo Stara Islamic Girls ni kikundi ambacho tumejiandaa na tumejiwekea malengo ya kujisaidia sisi wenyewe ndani, kusaidia jamii na kusaidia watu tofauti tofauti ambao wana uhitaji.
Group lenu lina muda gani mpaka sasa hivi?
Sisi grupu letu halina muda mrefu sana, mpaka sasa hivi tuna miezi 4-5. Yes. Na tunakaribisha pia, grupu bado liko wazi, usajili bado uko wazi kwa ambao wanahitaji kujiunga na Stara Islamic Girls, basi karibuni, tunawakaribisha. Usajili uko wazi, bado hatujafunga.
Kama tunavyojua group lenu linaitwa Stara na hii media ni Hijab Talks. Natamani kujua nafasi ya hijab katika maisha yenu.
Nafasi ya hijab katika maisha yetu ni kwa ajili ya
Au hijab ni nini hasa?
yani hijab kwamba ni kama vazi la stara kwa mabinti na wanawake wote wa Kiislamu.
Tunafahamu kwamba sasa hivi stara imeharibiwa sana mtandaoni. Mtu akisema stara au hijab watu wanahisi labda ni kile kitu cha kufunika kichwani tu, lakini huku chini amevaa zake t-shirt na jeans, mikono iko wazi, kifua kiko wazi, ni sawa. Kwenu group lenu linasimamia swala la stara?
Yes, sisi tunasimamia stara. Kwanza neno stara si vazi tu. Stara ni imani, stara ni tabia, stara ni kila kitu. Nimebeba jukumu zima la imani ya dini yetu. Kwa hiyo tukizungumzia stara, tuzungumzie hijabu tu, hatuzungumzii sijui baibui au ni nini. Stara tunazungumzia, je, una imani katika moyo wako? Una imani katika nafsi yako na dini yako? Je, stara umebeba kitu gani kikubwa hasa ambacho kinakubeba wewe kwenye dini yako? Ndio sisi stara, si vazi tu.
Kwa hiyo mnahakikisha mnazingatia wale watu watakao join wanakuwa katika stara na mnawafuatilia, ama ili mradi tu mkiwa mnafanya majambo yenu mko pamoja, lakini baada ya hapo mnawaachia?
Yaani sisi tunakufuatilia, na ukishajiunga Stara Islamic Girls tayari ni familia na tunakupokea. Kwanza ukijiunga Stara Islamic Girls, jua kwamba mimi ni nani na kwa nini nimejiunga Stara. Hatuchukui watu kwa sababu waje tu tuonekane, tunaonekana kwenye mitandao, tuonekane tunafanya hiki. Hapana. Tunajiunga Stara na unajiunga Stara kwa sababu uibebe stara yako ya mavazi, uibebe stara yako ya dini, kuanzia katika grupu letu la Stara mpaka ukiwa nyumbani. Kwa hiyo sisi mpaka unakuja tayari tujue umejipanga vipi na kuibeba dini nzima. Maana unaweza ukasema mimi najiunga Stara kwa sababu ni Stara. Tuna darasa la Qur'ani, tuna darasa la kupeana mawaidha, tuna kila kitu. Kwa hiyo kama utakuwa unasoma Qur'ani ama una darasa la mawaidha na kila kitu, ukitoka nje ya Stara Islamic Girls unafanya vitu ambavyo havipendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa haina maana ya kuwa wewe Stara.
Leo nimekuta hapa kwenye masjid, mlikuwa mnafanya nini hasa siku ya leo?
Siku ya leo tulikuja kwa ajili ya kufanya usafi katika msikiti. Kwa hiyo sisi huwaga tumejiwekea kwa kila weekend tunaenda katika misikiti ambayo ina uhitaji wa kufanyiwa usafi, kwa sababu kuna misikiti mingine, kwa mfano ni kama msikiti wa sokoni, watu wengi wanaingia, lakini hakuna watu wale maalum wa kufanya usafi. Kwa hiyo sisi huwaga tunaenda kwenye misikiti, tunaenda kufanya usafi, tunaenda kufanya maeneo labda kama ni hospitalini na sehemu kama hizo.
Mashallah, na ni sehemu tu ya Tandika mnafanya hivyo ama ni mnakuwa mnaenda sehemu mbalimbali tofauti?
Sisi tunaenda sehemu mbalimbali.
Aidha tunaweza tukatoka Magomeni, tulishakuwa Magomeni, tulishafanya Makumbusho na sasa hivi tuko Tandika. Kwa hiyo sisi kila weekend tunasema leo tunaenda wilaya fulani, leo tunaenda wilaya fulani, tunaenda mtaa fulani. Ni hivyo, si Tandika tu, bali tunatembea sehemu tofauti. Na hata kama kuna mtu pia anatuona na anatusikia, anaona kuna misikiti pia inahitaji bado usafi, basi sisi Stara Islamic Girls tuko wazi, anaweza akatucheki katika akaunti yetu na akatuambia tukafika biiznillah. Pia sisi Stara Islamic Girls tunawakaribisha na tunawaeleza pia tuna event ambayo tumeiandaa ya uzinduzi wa Stara Islamic Girls na uzinduzi wa charity ambayo tumejikita kwa ajili ya kwenda mashuleni kuwapeleka watoto vifaa ambavyo vinahitajika, nguo na baadhi ya vitu tofauti. Sisi event yetu Stara Islamic Girls itafanyika ndani ya tarehe 21 mwezi wa 6 2026 inshallah, panapo majaliwa. Pia tuna kadi ambazo tumeziandaa na tutazisambaza kwa ambao wanahitaji. Hizo kadi zitakuwa zina gharama kwa ambaye atapenda. Kila kadi moja itagharamiwa kwa shilingi 20,000. Kutakuwa na wageni rasmi wengi tofauti tofauti, akiwa mheshimiwa baba yetu mlezi wetu Shehe Walidi Alhadi Omar Kawambwa na wengine pia. Kwa hiyo tunawapenda kuwakaribisha wote, wanaume kwa wanawake, katika event yetu ya Stara Islamic Girls ambayo itafanyika katika makao makuu ya BAKWATA.
Ni nini?
Lengo la event ni kwanza waitambue Stara Islamic Girls. Yaani watakuwa wanaiona tu katika mitandao, lakini rasmi wajue kwamba Stara Islamic Girls ipo na Stara Islamic Girls ni wakina nani na wanasimamiwa na kina nani. Pia watambue charity. Sisi huwa tunafanya charity mbalimbali, lakini hatujawahi kuitambulisha. Sasa hii charity ambayo tumeipanga kwa ajili ya kutembelea vijijini na kupeleka baadhi ya vifaa mashuleni, watambue rasmi sasa Stara Islamic Girls nini tunafanya, nini tunawajibika nacho.
Na mimi naomba watajie namba ya simu kwa wale ambao watataka maelezo zaidi, lakini pia kwa wale ambao watataka tiketi.
Namba yetu ya simu ni 0719 88 4962. Iko hewani na iko WhatsApp. Karibuni sana.
Naam, mimi natakia kila la kheri, nadhani tutakutana siku hiyo insha Allah.
Inshallah.